Ndio sababu leo mnajua awamu ya serikali tuliyotengeneza inaisha mwezi wa 8. Muko na hiyo habari? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Ngano na watu wa Oljoorok, si mnajua awamu ya hiyo serikali inaisha mwezi wa 8? Sasa nyinyi mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine mwezi wa 8? Mnajua hivyo? Mimi nauliza nyinyi, kwa sababu muko na hiyo habari, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Mnasema mupangwingwi? Watu wa Ngano mnasemaje? Na Oljoorok mnasemaje? Na Nyandarua mnasemaje? Sasa mimi nataka niwaulize wale wako kwa mahoteli na maofisi Nairobi, ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili. Mimi nataka niwaulize wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa maofisi na mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Ndio tumekuja hapa ili tujipange na nyinyi. Sawa sawa, watu wa Oljoorok. Mimi nawaambia hivi, tumekubaliana priority yetu namba 1. Si mnajua tulikuwa na mpango na rafiki yetu Uhuru Kenyatta kama kiongozi wetu? Si tumejenga reli pamoja? Si hizi barabara tumejenga pamoja? Si tumeunganisha stima pamoja? Si tumejenga hizi TTI pamoja? Na hiyo maendeleo ingine yote pamoja. Lakini si mnajua kulikuwa na mpango ya Big Four ambayo ilikuwa tufanye kuanzia 2017. Lakini si mnajua ule mtu wa kisirani wa kitendawili alikuja akakoroga sisi? Ni kweli ama si kweli? Si alituletea kisirani, akaharibu serikali yetu, akasambaratisha chama yetu, akaharibu mpango ya Big Four, akatuletea rege. Si ni kweli? Lakini rege, si Mungu alisimamisha rege? Ilisimama haikusimama? Ilisimama haikusimama? Si alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae? Reggae ilikwama haikukwama? Ndiye ajue kuna Mungu mbinguni. Neguo, tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza ndugu zangu, watu wa Ngano, watu wa hapa Nyandarua, na waomba kwa unyenyekevu, msikubali tucheze karata ya pata potea. Tupange ile kitu tunaelewa. Ni kweli ama si kweli? Tunasema priority yetu number 1 ni kupanga ajira ya hawa vijana wetu. Priority yetu number 2, tunasema wera ni wera. Tunapanga biashara ya watu wa chini. Na tumesema tutaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Tunaelewana? Eh? Nataka tukubaliane. Sawa sawa. Sawa sawa. Ajenda yetu ya tatu, tunasema kilimo, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tuondoe mabroka, tuondoe makatel, muwe na soko ya maziwa, muwe na soko ya pareto, ili kila mkulima aweke pesa kwa mfuko na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Jambo letu la tatu, la nne, tumesema kabla ya Disemba mwaka huu tunataka kila mtu awe na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Neguo, tumesema hivi, sasa tumebadilisha sheria.
Wale wanapata pesa nyingi walipe juu kidogo, wale mapato yao ni kidogo walipe chini kidogo, na yule ambaye hana uwezo wa kulipa, tumesema serikali ya Kenya itakulipia. Ndio kila mmoja wetu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Neguo, tunaelewana? Tunaelewana jameni? Mimi niko na maswali matatu, mtanisaidia kujibu maswali tatu peke yake, only three. Nataka niwaulize watu wa Nyandarua, mimi nawauliza wewe, mtu ya tarumbeta, wewe wacha tarumbeta, wewe wacha. Wewe, mimi nilisoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Wewe ngojea mtu ya tarumbeta. Sawa sawa. Niko na swali ya kwanza. Mzee akitendawili na wale wengine wanasema wanataka wabadilishe katiba, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka ya viongozi, waanzishe rege tena. Tumewaambia mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka itangoja. Kwanza tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana wetu kwanza. Mi nauliza nyinyi watu wa Nyandarua, mnataka tupange mambo ya katiba kwanza ama uchumi kwanza? Si tupange uchumi kwanza ama namna gani? Tupange uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo yenu, ndio tuinue kila mtu. So tumekubaliana ni uchumi. Hebu nione wala anasema ni uchumi. Mimi niko na swali namba 2. Swali ya pili. Tumekuwa tukipanga hii uchumi tukianzia huko juu, mahali watu wanajulikana, mahali kampuni ni kubwa kubwa, ati alafu mngojee hapa chini, ati itafika hapa chini baadaye. Mumengojea miaka 50 haijafika hapa chini. Mnataka tuendelee kupanga na juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tubadilishe tuanze na chini. Tuanze na chini. Hapa chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Hapa chini ndio tupange biashara yenu kwanza, ya mama mboga na bodaboda. Hapa chini tuwaondoe kwa Fuliza na tuwaondoe kwa CRB. Hapa chini tupange kilimo hapa chini, alafu tuende juu, yaani bottom alafu up, bottom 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom. Aya, mimi niko na swali moja ya mwisho. Ngoja, mimi niko na swali moja ya nini? Ya mwisho. Sasa watu wa Ol Kalou na watu wa hapa Oljoorok na watu wa Nyandarua, si mnajua tunashindana na ule mzee wa kitendawili, si ndio? Si ule mzee wa kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president ya Uhuru Kenyatta? Na mimi nauliza nyinyi, hii mashindano ni mashindano ya sura na urembo ama ni ya kazi? Mashindano ya urembo ama ya kazi? Si kila mtu anapimwa na kazi amefanya. Mimi nataka niwaulize hapa Nyandarua, si ndio? Si kila mtu aseme kazi yake. Mimi nikiwa deputy president, barabara ya Ndinda kwenda Kirima tumejenga. Hii ya Captain kwenda Ndonyonjeru tunajenga. Hiyo ya kutoka kule Mirangini kwenda mpaka Mawingu tumejenga. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga kilomita 300 mpya ya lami hapa Nyandarua. Hapa Nyandarua watu walikuwa na stima walikuwa 24,000. Saa hii tumefikisha 116,000. Mulikuwa na college moja peke yake, tumejenga colleges zingine 4. Mimi nauliza nyinyi, wakati Kitendawili alikuwa prime minister, kazi yake hapa Nyandarua iko wapi? Kuna kazi Kitendawili amepanga hapa Nyandarua? Kuna kazi Nyandarua Kitendawili amepanga? Ya barabara alipanga?
Ya stima alipanga, ya masomo ya watoto alipanga, hata sadaka kanisa alilete. Amewahi kuleta sadaka kanisani? Sasa mimi nauliza nyinyi, hii kazi si mumesema nyinyi ndio kusema? Si mumesema nyinyi ndio mtaamua kati ya kitendawili na hasla? Hii kazi mtapatia nani? Mtapatia nani? Mtapatia nani? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla, nione kura ya mwisho, mwisho, mwisho. Sawa sawa. Sasa wacha tuambiane ukweli, watu wa hapa Ngano, sawa? Mi nauliza nyinyi, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye akitafuta uongozi wa Kenya, Kitendawili alisimama na yeye? Na wauliza, Kitendawili alisimama na yeye? 2013 Kitendawili alisimama na yeye? 2018 Kitendawili alisimama na yeye? Sasa mi nauliza nyinyi, si mnajua sasa mashindano ni kati yangu na bwana Kitendawili, si ndio? Iko mashindano kati yangu na rais kweli? Iko mashindano kati yangu na rais? Si ni ile muda tunashindana na yeye ni Kitendawili? Lakini huyu Kitendawili ameenda kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Sasa mi namwambia mzee wa Kitendawili, please my friend, toka nyuma ya Uhuru Kenyatta. Sisi tunajua Uhuru Kenyatta. Si tunamjua Uhuru Kenyatta? Si ni yule tulimpigia kura na tukamfanya akakuwa rais? Si ni yule anaenda kustaafu mwezi wa 8? Na ile mtu ya kitendawili si tunamjua pia? Ama hatumjui? Si tunamjua mzee wa kitendawili? Si ni ule hajawahi kukubali matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni yule wa mawe? Si ni ule wa kujiapisha? Kwani tutachanganyikiwa hatujui mtu ya kitendawili ama namna gani? Tunaelewana? Watu wa Nyandarua tunaelewana? Si huyo mzee wa kitendawili tutamuweka kwa Wheelbarrow Express mpaka Bondo ama namna gani? Wangapi wanakubali tutatembea pamoja? Kwa sababu ya saa. Tumekubaliana jameni? Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! UDA! Hey, naona mko chonjo mbaya sana. Wacha nimuite Mheshimiwa Rigathi Gachagua, 1 minute.
Ngano ma ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yarĩithagia ngũkũ, ĩno ĩratunywo thigari, ĩno ĩigĩrĩirwo kĩmũndũ, nĩyo mwĩnayo. Nĩ andũ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto? Andũ a Ngano, wega ũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Wega ũrĩhagwo na kĩ? Mũndũ no agũkĩrĩrie ngarĩ gũkomeire, woe ngarĩ ũmũkomerie. Njamba ĩno nĩ yatũkĩrĩirie ngarĩ, na nĩkĩo tũrerwo tuoe ngarĩ tũmĩkomerie. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Nĩ ndarehe ngeithi kuma Murang'a, nĩ mwacinyita. Ndauga Kang'ata mũkauga Ruto, na ndauga Ruto mũkauga Ruto, Ruto, Kang'ata, andũ a UDA guoko igũrũ. Niĩ nderire mũgathe atĩrĩrĩ, BBI no ĩkagũa, akĩnjikia nja. Nĩ agũire kana ndĩagũire?
Rĩu ngũmwĩra ngwĩra Raila atĩrĩrĩ, nĩ mũkwenda njĩre Raila kaũndũ, nĩ agacindwo nĩ William Samoei. William Samoei. Thengio, Ngai amwĩke wega.
Ai. Hey, Oljoorok mũrĩega. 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 Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Ni nani? Ni nani? Kitendawili home. Kitendawili? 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 Asanteni sana.
Andũ a Njororoko, mũrĩega? Ndoka kũmũria kĩũria kĩmwe. He kĩmũndũ twerirwo nĩ mũgũrũki, nĩ ahonire? Mũndũ ũcio rĩ, augire atĩ rĩrĩa agathana atĩ Kĩmani wa Ichung'wa agekĩra kĩnyatha, onawe atĩ ũgekĩra kĩnyatha. Mwĩtare gwĩkĩra inyatha? Nĩ mũgwĩtĩkĩra kĩmũndũ kĩu? Nyoniai arĩa mamũrega.
Kana oye! Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi. UDA! Andũ a Ngano, mani mwĩkuo biũ. Ndĩrageria kwĩhũgũra mwena ũyũ nĩ hacũra, mwena ũyũ nĩ hacũra, mwena ũyũ nĩ hacũra, mwena ũyũ nĩ hacũra. Nyandarũa ng'ima, Nyandarũa ng'ima, Nyandarũa ng'ima. Ona Mũrang'a rĩ, cira nĩ tũrĩkĩtie na tũkauga president witũ August nĩ mwana wa mũndũ ũtoĩkaine netagwo William Samoei. William Samoei. Wacha nione kura ya William Ruto, kura ya William Ruto.
Ai. Ai. Harambee! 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 UDA! UDA! Asanteni sana. Mimi nafikiria mnanijua, naitwa Githiomi Mwangi. Mimi ndio senator wa hapa Nyandarua, na kitu moja nataka kusema ati kwa hivyo wale wamelipwa wakae kimya. Na najua kuna wale wamelipwa. Kang'ethe ni nani? Kang'ethe ni nani? Harambee! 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 Leo tumekuja hapa kwa sababu tumeungana na William Ruto, His Excellency, ndio tuunde serikali ambaye itasaidia wananchi wa Nyandarua kwa maendeleo. Kwa hivyo, harambee! Harambee! Ni nani mnataka? Ni nini? Asante sana. Kang'ethe iko wapi? Kang'ethe iko wapi? Eh? Okay, sawa sawa. Asante sana. Napenda ninyi sana sana sana.
Sana, asante sana. Yes.
UDA!
Ah, Harambee! Eh! Eh! Thank you, thank you. Asante, thank you. Asante sana. Thank you. Harambee! UDA! UDA! Asante sana. Kwanza nataka kushukuru Deputy President. Deputy President, huku hakujai kuja mtu ile kiwango ya juu ya ule mtu mkubwa amekuja hapa ni County Commissioner. Nataka kumshukuru sana. Tumeenda tumefungua shule ya Sharagita Boarding Girls High School na akahakikisha tutaijenga na atakuja kuifungua akiwa President of the Republic of Kenya. Harambee! UDA! Watu wa Ngano, niwauliza swali. Niwauliza swali. 2013 tuliambiwa nani tutachagua na Kibaki? Tuliambiwa, si tulijiambia? Saa hii tutakubali kuambiwa tutachagua nani? Tutachagua nani? Na washukuru sana, Mungu awabariki. Thank you.
Kwa shule ambayo tutaanza kujenga hapo, na nataka nimshukuru mjumbe wenu, ametoa kutoka kwa CDF shilingi milioni 5 ya kujenga hiyo shule ya hapo Karagita. Situmpigie makofi jameni. Asante sana. Tuko na check hapa ya shilingi milioni 6 ya mambo ya NHIF. Neguo. Neguo. Alafu vile vile tuko na huyu mama wetu MCA. Munataka atembee na mimi kwa UDA ama mnasemaje? Akuje kwa UDA, chama ya UDA, avae kofia ya UDA. Haya, ndio hiyo sasa. Wapi makofi ya mama? Asante sana mama. Haya, niko na wangwana wengine hapo. Tuko na Mheshimiwa Medho, wewe simama hapo.
Oljoorok oye! Oljoorok oye! Oljoorok oye! Yo Methu, mwanake wanyu urenda gutuika seneta wanyu wa 2022. Oljoorok oye!
Haya. Haya, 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 haya. Haya, haya. Tunasema UDA. Haya, UDA. UDA. Tunasema Ruto, tunasema Express. Tukisema Ruto tunasema Express. Ruto! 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 Tunampeleka State House Express. Tunampeleka State House Express. Mungu awabariki.
Ngano oye! Harambee! Harambee! Ngano muko sawa? Muko sawa sawa? Sasa mkumbuke tarehe 8 mwezi wa 8 Deputy President na badilisha. Sawa sawa. Ruto badilisha. Ruto badilisha. Tubadilishe Nyandarua.
UDA! UDA! Bwana Seneta Theuri anaomba kiti ya seneta, na pia tunaomba Ruto miaka 10. Kaya lazima.
Amjambo, mũrĩega andũ aitũ. Rĩu niĩ ndauga president witũ nĩguo. Asanteni sana.
UDA, mũrĩega, mũrĩega. Naitwa Mushiri Njoroge wa Mushiri, kiti ya gavana. Asanteni sana na kura ni kwa Hasla. Asante.
Bwana asifiwe. Reverend Kanyoni anasimama kiti ya MCA na Deputy President wetu, tunashukuru sana umekuja mashinani na tunakupenda sana Deputy President wetu. Bwana asifiwe. Asante sana.
Haya, asante sana naibu wa rais, tunashukuru.